Mheshimiwa Kingu.
Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa wa moyo wangu ninaomba nitumie nafasi hii kwanza kabisa kukushukuru wewe kwa kunipa heshima ya kutoa neno la shukrani kwa kaka yetu kipenzi Rais Ruto kutoka Kenya, kipenzi cha wabunge wengi wa Tanzania na kipenzi cha Watanzania wengi. Mheshimiwa Spika, maneno aliyatoa Rais Ruto katika bunge hili leo, nafsi yangu imenikumbusha niamini ya kwamba ndoto za hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndoto za Jomo Kenyatta zingali zinaishi katika mioyo ya marais hawa wawili, Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Samoei Ruto, kipenzi cha Watanzania, kaka yetu kutoka Kenya. Mheshimiwa Spika, kwa hotuba aliyoitoa Mheshimiwa Ruto, ninashawishika kabisa kuamini mapenzi aliyenaye rais wetu kwa Wakenya, mapenzi aliyenayo Rais Dr. Samia kwa kaka yake Ruto yamenithibitishia beyond reasonable doubt kwamba wananchi wa Kenya hawakufanya makosa kumchagua Rais Ruto kuwa kiongozi wao. Wananchi wa Kenya hawakufanya makosa kumwamini Dr. Samoei Ruto kuwa kiongozi wa nchi yetu jirani, watu ambao tunawapenda. Na ninataka nikuhakikishie Mheshimiwa Ruto, utakaporudi Kenya, fikisha salamu za wabunge wa Tanzania, waambie bunge la Tanzania linawachukulia Wakenya kama kaka na dada zao. Fikisha salamu kwa Wakenya, waambie Rais Daktari Samia na spika wa bunge la Tanzania anawachukulia Wakenya kama ndugu zao wa damu. Borders haziwezi kututenganisha, na nataka nikuhakikishie sisi tutaendelea kukuombea, na ninataka nikuachie neno la Bwana kwa sababu ninajua nawe ni mpako mafuta wa Bwana, ninajua huduma zako katika kazi ya Bwana. Ninataka nikuachie neno la Bwana, Rais Ruto. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 121 mstari wa 7 mpaka wa 8. Na mimi kwa sababu pia ni mpako mafuta, ninakuachia upako Rais Ruto utakaporudi Kenya. Neno la Mungu linasema Bwana atakulinda na mabaya yote, Bwana atakulinda nafsi yako, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Rais Ruto, Bwana amekupa kibali, usiogope. Sisi wa Tanzania tunajivunia kazi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wa Tanzania tunathamini kazi na mageuzi makubwa rais wetu aliyefanya katika nchi hii, na kwa sababu wewe umechagua kumwamini rais wetu kama dada yako, sisi wabunge wa Tanzania ni nani tusikuombee wewe ushinde uchaguzi wako mwakani. Bwana akubariki, neema ya Mungu ikufunike, malaika wa Bwana wakuatamie. Nenda Shujaa Ruto, tutakukumbuka Watanzania. Sisi ni damu yako, sisi ni mifupa yako. Bwana akubariki na kutengemaza katika jina la Bwana. Asante Rais Ruto.
Mheshimiwa Mama Anna Kilango.
Mheshimiwa Rais William Ruto, Rais wa Kenya, mimi ni dada yako mkubwa, niruhusu niite jina lako kidogo, William. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, ukimwangalia Rais Ruto moja kwa moja ana roho nzuri, ana upendo. Mheshimiwa Spika, mimi nimesikiliza hotuba yake vizuri tangu mwanzo. Waheshimiwa wabunge, alichotaka kutuambia Rais Ruto, amekuja kwa upendo kwetu. Anachotaka Rais Ruto, wabunge wa Tanzania, maana ukishazungumza wabunge wa Tanzania, ukizungumza nao umezungumza na Watanzania wote. Meseji kubwa aliyoileta kwetu Rais Ruto, tuendelee kushirikiana sana. Mheshimiwa Rais Ruto, sisi Watanzania tunawapenda sana Wakenya.
Na nikwambie ukweli, mimi nasafiri kupitia Kenya mara kwa mara. Tunapata mahusiano mazuri sana na Wakenya wenzetu. Hatuna malalamiko na Wakenya wenzetu. Iwapo tunataka kweli tupate maendeleo Kenya na Tanzania, ni lazima tushirikiane kama nyie mnavyoshirikiana. Rais Ruto na Rais Samia Suluhu Hassan, nyie wawili mnavyopendana, na sisi na Wakenya tutaendelea kupendana hivyo hivyo. Kwa sababu nimepata nafasi hii kidogo ya kuzungumza na wewe, nikuletee salamu kutoka kwa baba yako anaitwa John Samuel Malecela, ndiye mume wangu. Ameniambia nikusalimie sana, lakini na sisi wanawake wa Tanzania tunaomba ukamsalimie sana Mama Raheli Ruto. Tunampenda sana, tunamtamani sana, na tumesikitika leo hukuja naye, lakini mpelekee salamu zetu. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Profesa Kabudi, Chief Whip.
Nami ni ungane na wenzangu wote kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumwalika ndugu yetu Rais Dr. William Kipchirchir Samoei Arap Ruto, Chief of the Order of the Golden Heart and the Chief of the Order of Burning Spear. Mheshimiwa Dr. Ruto, umezungumza hotuba yako yenye maono makubwa, yenye utuo. Na mimi nataka nikuambie leo unayo ndugu yako humu ndani ya bunge ambaye yawezekana wengi hawafahamu kwamba ni ndugu yako. Naye anaitwa Asia Halamga. Huyu ni Mdatoga ambayo wote mlitoka mlikotoka, nyinyi mkabaki wa Kalenjin, wao wakaja mpaka Serengeti, wakaingia Ngorongoro, wakaingia Hanang. Kwa hiyo ulipozungumza leo, na nalisema hili kwa sababu watu wanadhani undugu wa Wakenya na Watanzania na kwa sababu ya mpaka, lakini huyu ni ndugu yako wa damu, Asia Halamga. Na Mheshimiwa Ruto umezungumza jambo la kweli kabisa. Wakati wa Mau Mau wako ndugu zetu kutoka Kenya ambao walikuja, waliotoka Nyeri walienda Maswa, na waliotoka Kiambu walienda Mufindi, na wengine walipanda mpaka kuwa mawaziri katika baraza la mawaziri la Tanzania, Joseph James Mungai. Kwa hakika kabisa leo umekuja kwa ndugu zako. Na ulipotaja Singida ndio njia ambao ndugu zako hawa walipowaacha nyinyi kule walikuja moja kwa moja kama mpaka Singida. Lakini leo umezungumza mambo makubwa sana. Moja, tuzalishe mali sisi wenyewe kwa kutumia rasilimali zetu hapa ili tujenge ajira, lakini tulete maisha bora kwa watu wetu. Maana yake unazungumzia yale yale aliyozungumza baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kazi yake ya mwisho kabla ya kupandishwa cheo kwenda mbinguni, kwamba ni lazima sisi watu tujitegemee, na kujitegemea ni sisi kufanya kazi kwa pamoja na kuzalisha kwa pamoja. Wakati umefika sasa wa kuanza kutengeneza bidhaa na kuziuza nje ya Afrika Mashariki kama made in East Africa. Na Mheshimiwa Dr. Ruto na sisi wote turudi tena tulisome upya the Kampala Agreement of 1964 as it was amended in Mbale in 1965. And that should be now the spirit of what we have said today. We need to join hands in order to make East Africa again prosperous, strong, and united.
Made terrible mistakes in 1967, which we should not repeat again. We should not repeat again. We did it because of our short-sightedness. Now it is time, as you have said in your speech, for all East Africans to be emboldened to work together. Kenya, Tanzania, and Uganda, we have a historical responsibility of making East Africa move forward, move forward and forge forward united. Nikushukuru sana kwa hotuba yako ambayo imetupa mambo mengi sana. Na hotuba ya Mzee Moi ninayo hapa kwenye Hansard zetu ya tarehe 12 Novemba mwaka 2002. Na naamini kabisa Mheshimiwa Spika, baadaye Dr. Rais Ruto atapata hotuba hii katika Hansard ya Tanzania, aone alichokisema Rais Moi na alichokisema yeye leo, na wote wamezungumzia jambo moja: Kenya sio adui wa Tanzania na Tanzania sio adui wa Kenya. Sisi wote ndugu. Mheshimiwa Spika, nami nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kuongoza bunge hili kwa umahiri mkubwa na kuhakikisha leo mgeni wetu amepata heshima kubwa hapa Dodoma. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante.